Mtazamaji ambaye unatazama, tunafahamu taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini imeendelea basi kufanya jitihada mbalimbali kuhakikisha nchi inakuwa salama kwenye upande wa rushwa. Kama tunavyofahamu, rushwa ni nini? Rushwa ni adui wa haki, na TAKUKURU amekuja na mpango maalum unaojulikana kama TAKUKURU Rafiki. Huu mpango lengo lake ni kuwafikia basi wananchi na kuwasikiliza katika kata na baadaye kuingia katika vijiji na mitaa kuhakikisha wananchi wanapata uelewa kuhusiana na masuala ya rushwa na kutoa ushirikiano ili kuhakikisha swala zima la rushwa linakuwa ni historia katika nchi yetu ya Tanzania. Katika mkoa wa Manyara programu hiyo inaanza na inaanza katika kila kata katika mkoa wa Manyara. Tumsikilize mtaalamu kutoka TAKUKURU akieleza juu ya mpango huu.
Asante sana ndugu mwandishi wa habari. Mimi kwa majina naitwa ni Nelson Geoffrey, ni afisa kutoka Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoa wa Manyara. Leo hii tumetambulisha kwenye baraza la madiwani programu mpya ya ambayo inaitwa ni TAKUKURU Rafiki. Programu hii imezinduliwa au imetambulishwa na Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa kwa lengo la kushirikisha jamii pamoja na wadau mbalimbali kushiriki kikamilifu kwenye kuzuia vitendo vya rushwa visitokee, ili kuhakikisha kwamba mapambano dhidi ya rushwa yanasonga mbele. Na programu hii pia inalenga kufanya vikao vikiwashirikisha wanajamii, vikiwashirikisha wadau mbalimbali wa mapambano dhidi ya rushwa hususan kwenye ngazi ya kata kwa ajili ya kuibua kero mbalimbali ambazo zinawapata wananchi hususan kwenye maeneo ya upatikanaji wa huduma mbalimbali za kijamii katika sekta mbalimbali zikiwemo elimu, afya, maji, miundombinu. Na lengo mahususi la kutambulishwa kwa programu hii ni kujadili kwa pamoja kwa kushirikiana na wadau, kwa kushirikiana na wananchi na wanajamii kujadili hizo kero ambazo zimeibuliwa na kuzipatia majawabu sahihi ili kuweza kutokomeza kero hizo ambazo zinaweza kupelekea kutendeka kwa vitendo vya rushwa kama kero hizo ambazo zinawagusa wananchi wakati wanapokuwa wanapata huduma hazitapatiwa majawabu sahihi kwa wakati.
Kwanza semina ya TAKUKURU Rafiki mimi nimeelewa sana yote, pamoja na maadili yote nimeelewa, lakini hii ya TAKUKURU Rafiki, angalia neno hii ya mwisho ambayo inasema TAKUKURU Rafiki. Sasa inaonyesha namna gani sasa watu wasiwaogope TAKUKURU, kwa sababu kama unavyofahamu siku zote watu wakiona au kwenye mkusanyiko wote akifika mtu wa TAKUKURU, watu badala kuwapa ushirikiano wanakimbia. Sasa ile inafanya sasa kwa semina hii ya leo au kwa hatua ambao wanaendelea sasa kushuka kwa wananchi wetu huko chini, wamake hapa tulivyoelewana kwamba watashuka ngazi ya kata kwa ajili ya kwenda kuwapa elimu. Kwa hiyo inaonyesha namna gani wananchi hawatakuwa sasa na uoga na hao watu, na wataelewa zaidi, na inawezekana ikapunguza mambo yote ambayo yanaonekana yanajificha huko chini. Sasa itaibua mambo mengi na itasaidia wananchi wetu kupata huduma kwa ukaribu sana.
Yule rafiki TAKUKURU wanaita nini? TAKUKURU Rafiki. TAKUKURU Rafiki ametumia dakika chache, lakini ni mambo muhimu. Jamani, rushwa inatisha, inatisha. Mimi sijasema inatisha halmashauri, lakini inatisha kwenye jamii. Hata halmashauri si ipo kwenye jamii jamani, nyinyi mnaona. Sisi huko kwenye chama hatutaki kusema sana, kwa sababu tunajua tunayokutana naye. Sasa kama tukipata hiyo elimu Ile ya kusema unayetoa una hatia, unayepokea una hatia, inaweza ikatekelezeka vizuri kwa sababu wote tuna elimu.
Asante kwa kutazama. Mimi ni John Walter. Nafahamu kwa pamoja wote tukiamua rushwa tutaitokomeza.